Wala usikuwa mshikaji wangu.
Ona watoto wangapi?
Mimi mshikaji wangu bwana, mtoto mmoja wa kiume.
Wa kike wa kiume? Wa kiume. Ana umri gani?
Mwanangu bwana, mpaka sasa hivi umri aliokuwa nao,
Eh.
mpaka nikirudisha kidogo picha nyuma kidogo kwa haraka haraka,
Labda nisogee kwa ukaribu kidogo.
labda nirudishe picha kwa haraka haraka kidogo.
Bwana mwagizie hata kakonya kidogo aendelee.
Ndogo.
Mwagizie hata kwenye nani viroba, kwani viroba hamna?
Kiroba gani unatumia?
Ah, unakuja kiroba ndugu yangu.
Kiroba ndo nakunywaga.
Kiroba.
Ila sasa kiroba, mimi la kiroba wewe utanipa mimi nikanisaidia
Eh.
Bora yeye kesho tutajua kesho tutafanyaje hata chai ya
Ah, okay, sawa, haina shida ya.
ila ulichoniuliza ni kitu muhimu, nitakufahamisha tu kwa ya
asubuhi. Mtoto wako wa kwanza na umri gani?
Ana umri gani?
mtoto wangu wa kwanza bwana, nafikiri sasa ana miaka kama kwenye inafika 20 au 20 hapo kwenye 20 hapa katikati hapa.
Kwenye 25, azidi 25.
Yani ya right.
Azidi 25 kushuka chini.
So 25 kushuka chini. Yeah. Ila mpaka nikae nifikirie kidogo nipoteze.
Ya, ni kweli, ya, ni kweli. Ulipoteza.
Anaitwa nani huyo mwanao?
Unajua mazingira yetu ya mjini haya, unajua umezaa huku hivi na hivi, kwa hiyo kidogo inapotea.
Anaitwa nani? Jina yake halisi kabisa. Eh. Jina yake halisi anaitwa nani?
Mwanangu bwana anaitwa Stani Bakora.
Jina yake halisi nataka.
Anaitwa Yusuf, anaitwa Ali Ali Yusuf.
Ali Yusuf. Yusufu ni nani?
Ndio mimi.
Ndio wewe. Kwa
Anaitwa Ali.
mtazamo wako haraka haraka, Stani Bakora ni nani? Sasa ukizungumzia Stani Bakora ambao unamzungumzia wewe.
Ndio mtoto wangu ambaye ana jina maarufu hapa mjini sasa hivi.
Hapa mjini au Tanzania hii au hapa Morogoro?
Tanzania hii.
Stani Bakora unazungumzia ni huyu ambaye tunamjua sisi. Huyu ambaye sasa hivi anaishi wapi?
Dar es Salaam.
Anaishi Dar es Salaam. Wewe lini uligundua kama mwanao ni superstar hapo Bongo?
Okay, right. So mimi bwana nilikuwa siishi hapa kabla.
Yeah. Naomba historia ya miaka yako 10 ya nyuma.
Yeah.
Saidie.
Kwa haraka haraka mimi nilikuwa naishi nje ya nchi,
Machaku Media tusaidia kumulika, kuchukua video.
Ulikuwa unaishi wapi?
Pakistan.
Pakistan. Na maisha yako ya Pakistan ilikuwaje?
Chukua kipande kidogo.
Hiyo sio mlango.
Ni maisha tu kama Bongo, kama
Niambie.
Lakini kidogo tofauti ya hapa.
haya unaona kama yanatofautiana,
Hali fulani hivi ya
kuna tofauti kubwa sana ya nyumbani na kule.
Nimekwambia umefanyaje?
kweli.
Kwa sababu sisi tulikimbia nyumbani kwenda kutafuta.
Ndio.
Au tabia mbaya hujui.
Lakini kwenda kutafuta kule ndio nimekuta maisha kama unavyojua.
Ushajiunga tayari?
Na kwa haraka haraka ulikuwa unamiliki kama shilingi ngapi hivi labda?
Sasa hiyo unajua ni sasa hivi unaweza kuniambia shehe au kukwambia kidogo kuna utata.
Umejiunga cha chuoni? Mbona chenji imebakia maana 500.
Kidogo na utata. Unajua tukikaa na mtu kama wewe kidogo tunapata changamoto. Nyinyi
Ni kweli,
Itakuwa ulikuwa unadaiwa.
si mmetuzidi umri. Tunataka tujue changamoto za kule nje ya nchi na huku na kwaje.
ni kweli bro.
Basi itakuwa ulikuwa unadaiwa wewe
Changamoto
Turudi kwa Stani Bakora.
500 na ngapi?
Stani Bakora sasa ni mwanao kabisa.
wa kumzaa.
Kabisa.
Really, I'm telling you.
Wakati
Alizaliwa mwaka gani?
Kwa hiyo umejiunga Jumapili na ngapi?
alizaliwa mwaka gani? Ndio akasema kama kwenye miaka 25 kuja chini, ila hana uhakika na hiyo huo umri.
Siku ngapi? Siku 7. Haya, poa basi.
Sawa.
Kumbukumbu zake nazo nimefariki.
Mamake yuko wapi? Amefariki.
Alifariki mwaka gani mamake?
Wakati mimi nimekuwa sijarudi bado hapo.
Ulikuwa bado hujarudi. Wakati uko kule ulikuwa unamtunza vizuri, unamtumia hela.
Ya, umeuliza kitu kizuri sana. Ndio maana kanikupa picha kidogo nzuri tu ya kuizi uweze kuelewa, tufikishe tu labda story.
Ndio.
Iko hivi.
Vipi? Msukuma alileta maji? Msukuma alileta maji. Alileta saa ngapi?
Sana mimi na mama yake tuliachana wakati huo Stani akiwa na kama umri
Ndio.
Wewe bado hapa au umetoka
wake kama mwaka mmoja na miezi 9 au miezi 8.
Ah, Wadina karudi.
Ndio ulikuwa umetengana na mama yake Stani Bakora.
Mama yake
Wewe mmelala.
Yaani kabla hajafa au alikuwa ametengana?
Wewe mmelala.
kabla hajafa, yani mama yake tulitengana kipindi cha kwenye miezi mwaka mmoja na miezi 9 au na nifanya hata miaka 2
Wewe nije sasa hivi.
Tuseme miaka miwili.
Kuleta
Alikuwa Stani bado mdogo in short ya.
bado mdogo. Kwa hiyo tulipotenga ni Morogoro, lakini
eh?
Ya Morogoro ya.
mimi nilipotoka hapa nikaenda zangu Dar es Salaam, nilikuwa na maisha mengine
Umekula umeshiba
Mengine kabisa.
na mambo yangu mengine. Kwa hiyo Stani, kwamba Stani na mama yake nilikuwa tena mimi sina habari nao,
Hujakula bado. Unakula wote.
Kutokana na zile changamoto za utafutaji wa kimaisha.
Jamani, kwani hujala?
ugumu wangu wa maisha, na pili hata kule mambo yalionikuta kule na ulikuwa huku, nilikuwa ninakumbuka kwamba kuna kitu nimekiacha huku, lakini ikawa kwamba kuna ile kitu tunajua bullshit.
Yeye hawezi kutafuna. Wewe na wanaye bwana, anasema hata zake kwanza
Wanakula, wanalala, ina shida.
Yeah. Kwa hiyo nichukulia kwao kutokana na maisha waliokuwa nayo kwao, Nikachukulia sio mtu ambaye kwamba yuko katika staili fulani.
Mpe simu.
Na alikuwa anakaa sehemu gani labda kwa hapa nani?
Yaani chimbuliko, yani kiwanja cha ndege.
Kiwanja ya ndege.
Kwa cha ndege.
Soko la Mawenzi, mtaa wa mwanzo wa pili unaofuata.
Eh. Kwa ina maana Stani acha acha.
Sorry.
Stani hata kama akija leo anakufikia kiwanja cha ndege.
Yeah.
Exactly.
No, nikisema nafikia kwenye ndege nitakuwa muongo.
Shiba
Eh, ndio.
Kwa sababu hatuna mawasiliano ya kuweza kujua kwamba wapi anafikia.
Ah, okay, sawa sawa. Kwa mfano ukipata nafasi ya
Sengeli.
Sorry?
kukutana, kwa mfano ukipata nafasi
Wewe unapiga sengeli hapo?
Yeah.
ya kukutana na Stani utamwambia nini labda?
Yeah.
Au yeye tumwambie nini kuhusu baba yake?
Mimi yeye nilikuwa nategemea mchango mkubwa sana kutoka kwake yeye na
Mm.
Hebu chukua video mpigie, maana pia anahisi kama labda kama kaja likizo vile.
mimi, ili sasa tuweze kukaa pamoja siku tuweze kupata story
Ndio.
Muulize huko unakuja likizo huko.
na ya maisha yake baina ya mimi na yeye na mama yake, toka tulipokuwa tumekutana, tulipoanzia na mpaka ilipofikia, kwa sababu mzazi
Yeah. Yeah. Ndio.
Watu wanakaribia chuo wanafungua, anambia rudi chuoni.
mwenzangu ambaye ni mamake yeye sikumkuta mimi
Ndio.
Mwambie chuo wanafungua
kuwa na face to face same like me,
Yeah.
wiki ijayo chuo kinafunguliwa.
yani hatukuonana.
Yaani
Chuo cha mipango.
Nilichofika mimi kwao nilisikia tu kwamba na mzazi mwenzio amefariki, bibi yake Stani, bibi yake Stani ndio aliniambia hivyo kwamba mzazi mwenzio amefariki, ila ameacha watoto wao mapacha na mwanao huyu,
Mm. Amefariki ya. Na ulirudi ukiwa uko vizuri. Wawili. Ambao Stani ana dogo zake
alikuwa na dogo zake au yeye yuko yeye peke yake?
wadogo zake wawili mpaka leo wako mapacha.
kutoka kwa baba mwingine. Lakini swali langu la msingi ni moja, kwamba baada ya kurudi ulipokuta ile familia yako iko pale na ulirudi, natumaini ulirudi ukiwa uko vizuri kidogo.
Ya. Sikuwa vizuri,
Ukuwa vizuri.
Kwani
nimetokea jela,
Ulitokea jela kule, okay, sawa sawa.
nimetoka jela, nimepigwa bomba, nimerudi nyumbani.
Ah. Ulichukua hatua gani juu ya malezi ya Stani?
Nilivyorudi, nilichokifanya mimi, nilipofika nyumbani nilikuwa na kwamba mimi sina mtoto, na familia na ndugu na kila kitu.
Ndio.
Kwa hiyo mimi mwenyewe automatically tu ghafla kikanikuta kwamba hebu ngoja nikule kwa mwanangu. Sawa?
Ndio.